Ni shamra shamra, nderemo na vifijo siku ya leo bana, Nicole anaolewa. Kwa hiyo shoga zake wanampa makumbato baridi pale na ongera nyingi. Baada ya muda mama yake Nicole naye akaingia, akampongeza pale na akamshukuru sana Mungu kwa hii hatua kubwa alopiga. Na wish babako angekuwa mzima ashuhudie hili. Dada mkubwa anaitwa Pearl akasema, "Hey mama, leo ni siku ya furaha, hakuna machozi, hakuna kulia, sawa?" Basi makumbato na nini. Huku upande wa pili tunakutana na bwana harusi anaitwa Ethan, yuko na washikaji zake wote mabachela, wamekuja tu kumsapoti mshikaji wao. Kila mtu kala suti muda huo. Sasa huku kwa akina Nicole wakati wanapata picha za familia, mama akapigiwa simu akaokota. Kuna watu walikuwa nawaelekeza wafike eneo la tukio, hivyo ikambidi atoke nje kabisa. Baada ya muda Pearl naye akaondoka, ni mwanakamati huyu na kuna kreti zimepelea huko. Hapo hapo kuna dada anaitwa Jack akaja na zawadi ya Nicole kutoka kwa mume wake Ethan. Nicole akaipokea kwa bashasha kubwa, akakaa chini, akaanza kuifungua sasa aone kuna nini. Akapambana kishenzi kufungua boksi, lilikuwa limefungwa kisawasawa. Ile anafungua hivi anakutana na picha ya mume wake yupo kitandani na huyu huyu Jack shoga yake, na wako wa mnyama. Hii ilimpiga usoni hadi Jack mwenyewe. Nicole akaanza kumpiga Jack, kwa nini amfanyie hivi? Huku kwa Ethan na washikaji zake wanagonga cheers, wanamtakia mchizi maisha mema kwenye ndoa yake na ndoa idumu sana. Hapo hapo Nicole akaingia na lia kishenzi. Ethan, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini? Yaani shoga yangu kabisa. Mchizi akawa haelewi, ndo akaiona ile picha. Hey, akashtuka kishenzi akatoa na miwani kabisa. Nataka uniangalie machoni na unielezee vizuri. Ethan kapatwa kigugumizi kikali, hakuna neno linalosikika. Yaani shoga yangu, hii ni siku mbaya sana maishani mwangu. Akaondoka eneo la tukio. Nicole akashuka mpaka huku chini akaanza kupunguza uzito taratibu. Akatoka nje akavua na viatu akaanza kukimbia sasa. Huku ndani washikaji zake Ethan wakamuuliza, ulikuwa unafikiria nini we mzee? Chizi anasema yeye mwenyewe haelewi hii kitu imetokeaje. Kulikuwa na mwana kala suti nyeupe akasema, ni heri umfuate Nicole umbembeleze akubali kuolewa na wewe. Na mwingine akasema, ndio nenda. Ethan akatoka nduki kumwahi mke wake mtarajiwa. Huku nje akakutana na Jack. Jack akamwambia mchizi kwamba Nicole aliondoka tu mara baada ya kuona zile picha zao. Sasa nani alizitoa hizo picha? Ethan mwenyewe hajui nani kazileta hapa. Basi akatoka race hivyo hivyo, inabidi ampate kwanza Nicole. Wazee wa kazi nao wakawa wanafuata kwa nyuma. Lazima wale msosi leo, haiwezekani shughuli ife dakika za mwisho. Tumechanga bana. Nicole akakimbia mpaka hii mitaa ambapo kulikuwa na dereva taxi anamshusha mteja wake kwa kelele nyingi. Alitakiwa kumlipa buku 10 akamlipa buku 5 tu, kisha akaondoka. Hapo hapo Nicole akaingia akasema, taxi tafadhali, naomba unitoe ili eneo. Kimetokea nini? Mi nitakulipa, unataka pesa sio? Mi nitakulipa hata zaidi yake. Kwani shilingi ngapi? 20,000, 30, 40, 50 au 100,000? Mi nitakulipa, wewe twende tu. Kwa hiyo utanilipa 100,000? Ndio, kiasi chochote, nitoe tu ili eneo hapa. Akajibwaga kwenye gari. Licha ya yote, mchizi akawa bado anamuwaza tu mteja alompa buku 5. Mara Ethan naye akapita hapa akageuka, hey, mzee, umeona kuna bi harusi anapita haya maeneo? Oh, bi harusi? Ndio, muelezee vizuri. Ni mwembamba hivi. Oh, mwembamba, ana mwili mdogo hivi. Huyo huyo, na wala sio mrefu wala mfupi. Ndio huyo huyo. Kwa hiyo kapita.